Mradi wa uboreshaji wa vituo vya mijini ulioanzishwa miaka 3 iliyopita katika kaunti ya Laikipia uko kwenye sitofahamu baada ya utawala wa sasa kuupuuzilia mbali. Mradi wa Smart Town ulioanzishwa na aliyekuwa gavana Ndiritu Muriithi, na kama ungetimizwa basi miji 10 ya kaunti hiyo ingepata maendeleo makubwa ya miundombinu kunradhi, kwa gharama ya shilingi bilioni 1.16. Hadi leo mradi huo bado umekwama, huku uongozi wa sasa ukiukataa na kushikilia kuwa sio miongoni mwa miradi ambayo wakazi wangetaka ipewe kipaumbele. Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Ufadhili wa mradi huo ulitokana na dhamani ya miundombinu ya ndani, yani Domestic Infrastructure Bond, ambapo mchakato wa kukopa mtaji huu wa maendeleo ulianzishwa mnamo mwaka 2021 na kupata idhini kutoka kwa bunge la kaunti, baraza la bajeti la serikali na uchumi IBEC, baraza la mawaziri chini ya uwenyekiti wa rais na dhamana kutoka kwa hazina ya kitaifa. Kamati ya seneti ya wanachama 9 iliyohusisha fedha na bajeti ilipokea ripoti ya udhamini wa mkopo kutoka kwa waziri wa fedha mnamo Juni tarehe 12 mwaka 2022. Ilizingatia ripoti hiyo na ikapendekeza kuidhinishwa na seneti. Hata hivyo, mpango huo haukupata idhini kutoka kwa seneti baada ya vikao vya bunge la 12 kukatizwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Those approvals were not fully realized by 30th June 2022. So by the beginning of 1st July 2022-2023, the budget lapsed without incorporating the infrastructure bond.
Laiti wazo la Ndiritu Muriithi, gavana wa pili wa Laikipia, lingekomaa, angalau vituo 10 vya soko sasa vingekuwa sawa na mji wa Nanyuki na Nyahururu, ambapo mifereji ya maji, taa na barabara zimeendelezwa na kutunzwa vyema.
Smart Town inaenda namna hii. Town lazima ipangwe vizuri. Town ikipangwa vizuri, physical planning ikiwa approved, ndio inatuwezesha kupatia nyinyi cheti miliki, yani title deed. Ya pili, barabara hizi zinyoroshwe, itengenezwe vizuri, drainage iwekwe.
Wakati huo utawala wa Muriithi ulitetea mpango wa Smart Town kama mradi unaofaa kibiashara na unaolenga kushughulikia mahitaji ya watu. Utawala wa sasa chini ya gavana Joshua Irungu unautaja kama mradi usio wa kipaumbele kwa wakazi.
Whereas the Smart Town was a good and noble idea, it was not ranking in the people's priority. The people did not prioritize smart towns as their priority. And our focus, as it is, is to ensure that the people are able to really undertake commercial activities.
Vituo vya mijini vilivyoenea katika maeneo bunge matatu vingemeza shilingi bilioni 1.16, huku kila moja ya miji 10 ikitumia kati ya shilingi milioni 59 na shilingi milioni 102 katika kuboresha miundombinu. Katika soko la Oljabet, mojawapo ya miji mahiri iliyojaribiwa katika mradi huo na kufadhiliwa na Kenya Devolution Support Program kwa kiasi cha shilingi milioni 200 mwaka 2021, wafanyabiashara na wakazi wanasema bado hawajapata manufaa kamili yaliyotarajiwa katika mradi wa Smart Town. Miji mingine ya vijijini ni pamoja na Pesi, Doldol, Kalalu, Karuga, Matanya na Weyomererie.
Smart Town ilifanyiwa 2021, imekuwa ya manufaa kwa wakaazi wa hapa, lakini imekuwa na challenges juu mahali ilikuwa inafaa ifike haikufika. Zile routes ambazo zilitengenezwa hazijabeba watu wengi, walitengeneza katikati ya town, lakini nje kuna nafasi nyingi waliacha.
Alikuwa anasema atajenga soko ndani, sijui na hatia na choo hatuna, ingekuwa ni soko ya aina gani hiyo?
Hii Smart Town tu ni hapa.
Lakini the feeder roads zenye zinafeed hii town ni mbaya sana na ni mbovu zaidi. Sasa tunaambia serikali kama ingeinua hii biashara kidogo.
Kuhusu hatma ya wanakandarasi walioingia katika kandarasi za mamilioni na serikali ya kaunti wakati wa utawala uliopita, waziri wa fedha katika kaunti ya Laikipia Daniel Ngumi anasema wanajadiliana kuhusu jinsi wanaweza kulipwa, lakini tu pale ambapo kuna ushahidi fulani wa kazi iliyofanywa. Baadhi ya wanakandarasi tayari wameenda mahakamani kutafuta suluhu. Margaret Kimathi, NTV.